Mimi kwa jina naitwa Johnson Ndaro, afisa afya mkuu wa jiji la Mbeya. Tuko hapa kwenye ile eneo ambalo ni makaburi ambayo yalikuwa wamezika waliofariki hapo awali huko nyuma, na makaburi hayo yalishajaa. Sasa tulipokea taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa mtaa kwamba kwenye makaburi yaliyokuwa karibu na ile eneo ambalo sasa hivi maji yanapita kwamba iko hatarini kuondoka na maji. Kwa hiyo ikabidi tuwahi asubuhi hii kuja kuona hali halisi ilivyo. Tulipofika hapa tulikuta ni kweli kwamba maji yamepitia kwenye eneo la kaburi na iko katika hatari ya kuweza kuchimbua hilo kaburi. Kwa hiyo jana tulivyopata hizo taarifa tulimwambia mwenyekiti afanye juu chini kumpata anayehusika na mwili ambao ulizikwa mahali hapo. Bahati nzuri amewapata. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuokoa huu mwili usije ukaenda na maji, yani ya mabaki ya mwili wa marehemu ambaye alishazikwa hapa mwaka 2012 nadhani. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuokoa na kuweza kuhamisha kwenye eneo ambalo ni salama zaidi. Taratibu huko, sisi kama wataalamu wa afya lazima tuwepo kwa ajili ya kusimamia usalama wa kuweza kuondoa mwili huu. Kwa hiyo sisi baada ya kuchimba ndio tutakaohusika kwa ajili ya kuondoa na kuhakikisha kwamba kuna usalama wa kiafya ili usije ukaleta madhara. Kwa hiyo baada ya kuchimba na sisi baada ya kufunga tutawakabidhi waende wakauzike eneo ambalo wameshachagua.
Mimi naitwa Daniel William Mwanjoka, mimi ni diwani wa kata ya Iganzo, na leo nipo hapa kwa sababu ya tukio lililotokea hapa la kwenda kwa makaburi, nikimaanisha kwamba kufumuka kwa makaburi kwenye eneo langu la kata yangu ya Iganzo, mtaa wa Nkuyu. Eneo hili lina makaburi kwa zaidi ya miaka 10 mpaka 15 yaliyopo hapa sasa hivi, na kimsingi ni kwamba maji, huu ndio mtaro mkubwa unaopitisha maji ya barabara yetu kubwa ya Igodima, barabara ni ya kata ya Iganzo. Kwa maji yote ya mtaa wa Iganzo mwinamo wake ni huu. Kwa sasa issue imekuwa ni kwamba makaburi yamekuwa karibu na mfereji, na huu mfereji umekuwa ukidrill, kwa umekula we mpaka umefika mahali ambapo makaburi sasa yamekuwa yako wazi na vitu kama hivyo.
Pengine nini mara baada ya kuona changamoto hii, nini wito wako sasa kwa serikali kuhakikisha kwamba mtaro huu unajengwa?
Ya, kwanza jambo hili lilianza toka mwaka juzi. Tumekuwa tukijitahidi na wananchi, makaburi huwa yanafumuka, tunachukua visalfeti sisi wenyewe na wananchi wangu hapa tunaziba. Lakini hatua tulizozichukua kama serikali ya mtaa na serikali ya kata, la kwanza ilikuwa ni kuandika barua kwa mkurugenzi. Tulitoa taarifa mwaka 2022 sasa tulitoa taarifa, lakini makaburi haya ni ya wenzetu Waislamu. Tuliandika barua kwa shehe wa mkoa, tulipeleka kule tukiomba kwamba tunaomba msaada wa nini, tusaidiwe namna ya kujenga mtaro. Na mimi na wananchi tulishaanza kujenga huu mtaro, na ukiona hapo chini utakuta kuna sehemu tumeshaanza kujenga, lakini pale mbele unaona kuna mawe tulimwaga kwa nguvu za wananchi, lakini nguvu yangu kama diwani ilikuwa ni ndogo, imeishia hapo kwa sababu mtaro ulikuwa unaendelea kutanuka siku hata siku. Sasa wito wangu sasa, kwanza wito wangu ni kuomba kwanza nishukuru kwamba mkurugenzi huyu aliyefika sasa hivi alikutana na hiyo barua na alikuwa ameshaahidi kwamba wangelikuja wataalamu kuangalia, lakini kabla ya hapo nafikiri siku mbili hizi jana ndio limetokea tukio. Lakini sasa niiombe serikali yangu kwamba hii hali ni hatari sana kama mnavyoona. Nyinyi mmeona hapo, mnaona kuna maiti zinaonekana ziko pembeni, kwa hiyo ni hatari kwa ajili ya afya, lakini wananchi hawa wamekuwa kwenye eneo hatari. Sasa mimi ninachokiomba ni kwamba mtaro huu serikali yangu sikivu, niombe kwamba mtaro huu unatakiwa kujengwa. Huu mtaro unatakiwa ujengwe hizo kingo mbili ili kuzuia makaburi haya yasiendelee kulika, kwa sababu kuyahamisha haya makaburi sio suluhu. Tutahamisha haya makaburi, sasa tumeshahamisha hili kaburi ni la pili, lakini tunayoyaziba hapa ni mengi. Kwa hiyo kila unapohamisha kaburi moja kwenda sehemu nyingine inakula kwa upande ule wa makaburi, maana mwisho wa siku tutajikuta eneo lote hili tumehamisha. Kwa mimi naomba serikali isikie, ije iangalie, itusaidie kujenga mtaro kipande hiki hapa ili haya makaburi yasiendelee kuleta athari ya namna hii.
Kwa majina anaitwa Bupe Eli, ni afisa mtendaji wa mtaa wa Nkuyu ndani ya kata ya Iganzo.
Tuko hapa maeneo ya makaburi ambayo yako ndani ya kata ya Iganzo kwenye mtaa wa Nkuyu, kwa maana kwamba kumetokea kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha, makaburi haya yaliyo karibu na huu mfereji unaopitisha maji yamepata athari ya kubomoka. Kwa hiyo kinachoendelea hapa sasa ni vile baadhi ya wenye makaburi wamejulikana, wanahamisha makaburi yao ambayo tumetafuta maeneo ya kuhamishia, ni eneo hili hili, lakini kuna vijisehemu ambavyo vilikuwa vimebaki ili kusaidia swala hili. Ndio.
Pengine una nini cha kuambia sasa wananchi?
Wananchi ningependa kuwaambia sasa kwa wale wote ambao wako jirani na maeneo haya kwamba wawe na tahadhari kubwa, kwani ndio kwanza mvua zinaendelea na ndio kwanza mwanzo kabisa wa mvua. Hivyo basi kila mwananchi anatakiwa kwenye eneo lake aweke tahadhari kubwa, aidha kwa kujenga sasa eneo lake hilo ili mvua isiendelee kubomoa kuelekea kwenye maeneo yao. Hivyo watafute namna ya kujikinga ili waweke mawe namna vyovyote vile itakavyokuwa ili wawe salama.
Kwa jina naitwa Meshack Brown Mwakilambo, ni balozi wa kitongoji hiki ambacho yametokea maafa, mafuriko, maji kuwa mengi, makaburi yameanza kuonekana. Sasa tunawashauri wananchi kwamba tukae kikao cha dharura, tuchange japo hata mawe, alafu serikali tusaidie simenti kwa kumshirikisha mbunge wa Mbeya mjini.
Jina naitwa Saidi Hashim Mbunda. Siku ya leo tupo hapa katika makaburi ya Isanga. Tumekuja kuhamisha mwili wa mama yetu mzazi ambao tulizika mazingira ambayo ni jirani na mtaro. Sasa huu mtaro umesogea mpaka na kuanza kufukua makaburi. Kwa hiyo tukaona ni vyema tukauhamisha huu mwili kwenda kustiri sehemu nyingine ambayo ni salama zaidi.
Pengine kuna nini cha kuambia sasa, kwa sababu tunaona huu mtaro useme unapitisha maji eneo la makaburi. Pengine nini cha kuiambia serikali kutokana na changamoto hii?
Ushauri wangu mkubwa sana kwa serikali ni kuomba itengeneze miundombinu, kwa sababu huu mtaro wakati tunamzika mama yetu mwaka 2012 ulikuwa ni mdogo tu, hata mtoto wa miaka 2 anaweza karuka, lakini leo hii hata mtu mzima hawezi kuruka pasipo kutafuta daraja. Kwa hiyo ina maana miaka inavyozidi kwenda huu mtaro utaendelea kula makaburi na vile vile utaendelea kwenda kula kwenye maeneo ya nyumba za watu. Kwa hiyo ushauri wangu kwa serikali ingetengeneza mtaro wa mawe ambao hautazalisha mmomonyoko mkubwa zaidi.
Jina naitwa Justin Mwamba, mwenyekiti wa mtaa wa Nkuyu, kata ya Iganzo. Leo tarehe 13 tumekuwa na zoezi la kuhangaikia miili ya watu wawili ambayo mfereji wa Iganzo umepita eneo hilo kwenye makaburi ya Isanga, na makaburi hayo yamesababisha maji yamepita mengi kwenye eneo la kaburi. Sasa hayo makaburi yamemomonyoka, yamesababisha watu wanaonekana kwenye makaburi ya Isanga ambayo ni makaburi ya Waislamu. Takriban makaburi yasiyopungua 100 yako maeneo hayo, lakini makaburi yaliyoathirika ni makaburi mawili, kaburi la mtu mzima na kaburi la mtoto mdogo. Kaburi la mtu mzima limefahamika, wanandugu wamefahamika na wamekuja na wamefuata taratibu zote za kiserikali, kwa maana ya bwana afya wa jiji yuko hapa, amefanya kazi kwa mujibu wa taratibu zao za kiafya, na kaburi hilo linafukuliwa kwenda kuhifadhi sehemu nyingine. Lakini pia kaburi la mtoto mdogo ambalo wanandugu hawajapatikana, hilo kaburi tumefanya utaratibu kama serikali pamoja na mheshimiwa diwani kwamba tunapotafuta ndugu zao basi tutengeneze mazingira naye tumuhifadhi sehemu karibu tulipohifadhi huyu mtu mzima.
Unajua makaburi yale yamefukuliwa.
Ni kweli changamoto ya haya matatizo au tatizo hili lililojitokeza la maji kuanza kufukua maeneo ya makaburi ni kwa sababu hatuna mtaro, na tunaomba serikali itusaidie kutusaidia kujenga mtaro kwenye eneo hili. Lakini pia mheshimiwa diwani alihangaika kwa namna moja au nyingine kutoa taarifa hii pale jiji, walitupa ahadi kwamba wanaweza wakatusaidia, lakini tuombe sasa kulingana na udharura huu na umuhimu huu, Maana sasa karibu makaburi mengine ambayo ndugu zao bado hatujajua na yenyewe bado hajaathirika, inawezekana kesho na kesho kutwa ikawa ni zamu ya hayo makaburi. Kwa hiyo niombe lai kwa serikali watusaidie kujenga mfereji au mtaro utakaosababisha tusiendelee tena na changamoto hii, ikawa ndiyo tiba.
Naitwa Richard Kaseba, jina langu maarufu naitwa MC Chachandu Mbeya. Sisi kwa kweli tuna changamoto kubwa kwenye makaburi yetu, maana mimi nakaa opposite na makaburi ya Isanga. Changamoto yetu kubwa, kwanza makaburi yako karibu na mto. Kwanza maji sasa hivi ni mengi, na tukizungumzia maji ni mengi kwa sababu sasa hivi kwanza ni mwezi wa kwanza, endapo sasa ikifika mwezi wa pili, mwezi wa tatu itakuwa ni hatari zaidi. Changamoto yangu kwa serikali tusaidie kwamba angalau ije itoe hata msaada, angalau upigwe mfereji wa maana wa mawe na simenti, ili angalau ndugu zetu waliolala tuwasaidie, maana kuna wengine hapa hawana ndugu, wako mbali, kwa hiyo tunashindwa tufanyeje. Lakini tunashukuru serikali waliostuka wamekuja, ndio tupo tuna changamoto ya kumtoa mtu mmoja, yuko hapa, yupo opposite kabisa na maji. Kwa hiyo mvua hata leo ingenyesha, kwa kweli ingekuwa ni janga kubwa sana. Changamoto yetu kubwa sana, serikali tunaiomba itupe msaada mkubwa, itusaidie, maana tupo kwenye matatizo makubwa, kwa ajili ya kututengenezea mfereji mzuri mkubwa wa mawe na simenti, maji mengi, ili yakipita isiyasumbue.